Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nimekujia na title ambayo ukitizama kwa kina ni kama unabii wa mambo yatakayotokea kwetu nyumbani Afrika. Na sijataka ujichanganye ama ujivuruge useme kwamba hayo ni mambo ya siasa, mtumishi hufai kuingilia hayo, na sababu zingine ambazo shetani anaweza kukuongoza kuzifikiria. Nataka nikwambie mtumishi, tumeruhusiwa kugusa mahali popote, yamkini tu kuna hila. Basi maana imeandikwa katika Efeso 6:10 ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana ili muweze kupingana na hila za shetani. Hawakusema hila za shetani zilizo katika siasa msizipinge, bali hila za shetani zilipo popote mkazipinge. Basi title yetu inasema naiona vita Afrika, naona Afrika tunavyokwenda kutesana mbeleni, naona Afrika tutakavyokwenda kupigana mbeleni sisi kwa sisi, kwa sababu ya kitu kinachoitwa corona pamoja na chanjo yake. Narudia kusema, ninaona Afrika tunakwenda kutesana sisi kwa sisi. Ninaona Afrika tunakwenda kumwaga damu ya ndugu zetu kwa sababu ya chanjo inayoitwa ya COVID-19. Katika utangulizi nataka nieleze mambo haya. Chanzo cha kila vita, chanzo cha kila ugomvi husababishwa na utofauti wa mtizamo wa watu. Chanzo cha kila vita, chanzo cha kila ugomvi husababishwa na mitazamo ikienda tofauti. Hapo amini usiamini, kitakachotokea utakuwa ni ugomvi na vita. Katika Isaya 14, 13, 14 Biblia inasema kwamba, ngoja nikasome mara moja haraka. Nasoma Isaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Isaya 14 sura yake ya 13 hadi 14. Biblia inasema kwamba, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nikakinue kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima mtakatifu katika pande zote za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anayesimuliwa hapa na nabii Isaya alikuwa ni shetani. Ndio maana nimekuambia chanzo cha kila ugomvi, chanzo cha kila vita ni utofauti wa mitizamo. Shetani wakati bado ni malaika wa Mungu, kilichotokea ndani yake ilikuwa ni kutamani cheo ama nafasi ya Mungu, na hiyo ikamfanya afikirie namna gani ya kuwa kama Mungu. Katika kutaka kwake kuwa kama Mungu, ikatakiwa atengeneze mfumo wa maisha ulio tofauti na Mungu ili aonekane kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Sasa hona kilichotokea. Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 10. Ninasoma pia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ufunuo 12:7. Ninasoma kwa jina la Yesu. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, udanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hapa chini, malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya kuwepo kwa utofauti wa mitizamo baina ya shetani na Mungu, ilitakiwa shetani aanze mashambulizi, ilitakiwa shetani apange vita. Mungu kwa vile yeye ni mtakatifu, ilitakiwa tu aamuru majeshi, ila akawawezesha. Maana kwa nguvu za wale malaika wasingeweza kupigana na shetani. Maana shetani inasemekana ya kwamba katika Ufunuo ile yake katika kitabu kile cha Ezekieli 28:13 anasema ya kwamba shetani alipakwa mafuta, yani shetani alipewa uwezo wa ziada na Mungu, maana alikuwa ni mwakilishi kati ya mbingu na dunia. Aliitwa Lucifer, yani mbeba nuru ama malaika wa ujumbe. Baada ya mitizamo kuwa tofauti, ujamaa alianza kuwashawishi watu wengine, wakapanga na wakazamiria kabisa kuandaa vita dhidi ya Mungu. Kwa vile Mungu wetu hajawahi kushindwa, walipambana naye hadi mwisho akashushwa chini na malaika wakasema ole kwa walimwengu. Ndio chanzo cha kuwa na pande mbili leo. Ndio chanzo cha kuwa na watu. Unaweza ukasema hiki kwa njia ambayo inaeleweka tu, lakini mwingine akalipinga. Ni kwa sababu zipo tayari nia mbili ndani ya ulimwengu. Ndio maana kila siku kwenye maisha yetu tunasongwa na uchaguzi. Kwa hiyo muamuzi wa mwisho wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Muamuzi wa mwisho wa ulimwengu wako si Mungu wala shetani, bali ni wewe binadamu. Tupo kwenye pointi ya korona. Nimesema tusipochukua tahadhari wa Afrika, korona itatufanya tutesane, itatufanya tupigane, itatufanya tuumizane sisi kwa sisi, na umwagaji wa damu utakuwa ni mwingi sana Afrika kwa ajili tu ya chanjo. Sio kwa sababu mwanadamu anatakiwa kufa, ni kwa sababu ya wengine walikataa chanjo na wengine wanaiamini chanjo. Swali la kujiuliza, je, chanjo ipo? Najua hapa wengi mna majibu yenu mnayoyaamini kutokana na elimu zenu. Najua mmesoma sana, ila ishukuriwe Biblia iliyosema kusoma sana ni kuchokesha akili. Moja kati ya majibu ambayo ninaweza nikakujibu kwa uharaka ni hapana, korona haipo. Sasa hiki kinachosemwa ni nini? Korona ni ugonjwa ulio kwa wasomi. Korona ni ugonjwa ulio kwa watu wenye fedha ama watu wenye kuwa na utajiri wao. Ndio mara nyingi sana unawakuta wana mazungumzo ama maongezi kutokana na COVID-19, lakini kwa maskini ama makapuku kama sisi hatuyazungumzia hayo, maana hatujui iko wapi, hatujui imetokea mlango gani. Kinachotembeza korona sio kingine, na kinachoua watu sio korona, bali ni kitu kinachoitwa hofu. Hofu ndiyo inayoua watu, wala sio korona. Ndio maana wataalamu wa kuomba, kama yupo nabii anayeniombea, sorry, kama yuko nabii aliyopo anayenitizama mahali hapa, kama yupo mchungaji anayenitizama mahali hapa, aniambie nani aliwahi kugundua pepo ya hofu? Hakuna yoyote ambaye aliwahi kuiona pepo ya hofu, ama hakuna pepo yoyote. Piga faya unavyojua, hakuna pepo yoyote itakayokuja ikwambie mimi ni pepo ya hofu. Lakini je, haipo? Pepo ya hofu ipo. Niliwahi tu kumsikia mchungaji Sanbela Kiano ule wa Reality of Christ, ndo aliwahi siku moja kuzungumzia swala la pepo ya hofu, nami nilimuelewa sana. Pepo ya hofu ipo, lakini inafanya kazi ya kufungua milango kwa ajili ya pepo zingine. Nataka nizungumze hivi, kinachotembeza korona Sio kingine bali ni hofu. Ndio maana tunaisikia tu kwa taarifa, COVID ipo, imeua watu kadhaa. Mimi nina familia kubwa, sijamsikia hata mmoja ambaye anasema corona. Wengine wanaishi Tanzania, wengine wapo Kongo, wengine tupo Marekani na wengine maeneo mengine, lakini hujawahi kusikia anaumwa COVID-19. Isipokuwa tu kuna wakati walikuja hivyo hivyo wanaumwa COVID-19, lakini corona, mpendwa, tulitangulia na mafua sisi, tulitangulia na magonjwa mengine, tulitangulia tunakohoa sisi, ila leo kikohozi chochote COVID, mwili ukipanda moto corona. Yani hakuna tena ugonjwa mwingine unaoua isipokuwa corona. Nataka niseme corona haipo, ila corona ni mpango wa shetani kuwatawala wanadamu ama kuwa control wanadamu. Ndio maana ya chip. Sasa kama corona ipo, basi na chanjo nayo inayofanywa basi hivyo ina namna fulani ya usaidizi. Lakini nataka nikwambie, najua Waafrika tulianza kupokea chanjo na hatujahakiki nini kinachoendelea. Chanjo waliopata wa Kongo mnamo mwaka jana nafikiri ilikuwa ni chanjo iliyotoka Ulaya. Baada ya hapo, sasa hivi kwa taarifa zilizopo mitandaoni ni kwamba Umoja wa Ulaya ambayo inaitwa EU, Umoja wa Ulaya ama Europe United, Europe Union, Umoja wa Ulaya unasema wenyewe hawahitaji mtu yeyote aliyepigwa chanjo ya COVID-19 Afrika akanyage katika nchi zao. Narudia, Umoja wa Ulaya wanatoa matangazo ya kusema hawahitaji mtu yeyote aliyepigwa chanjo Afrika afike katika nchi zao za Ulaya. Ukiwa na akili utajiuliza, chanjo iliyopigwa Afrika ilikuweje? Kabla chanjo hazijatimilishwa kwa 100%, niliwahi kuzungumza kwa clip fulani kwamba mzungu ni mjanja. Kuna uwezekano tukapigwe chanjo wote, ila chanjo zitakazotumika nyumbani kwetu Afrika zitakuwa sio salama kabisa na zina madhara mengi mbeleni ambayo yatakuja yatuingize kwenye matatizo makubwa zaidi. Ndio maana tumeamua kushughulikia hili swala kabla alijawa tatizo, kwa kuwa wakati utakapokuwa unatumia ama unapitia changamoto zinazotokana na vaccine, usije ukamlaumu mtu, lakini ujilaumu mwenyewe. Ngoja nikwambie, kwa madhara yoyote, kwa mateso yoyote, hadi kwa kifo, mtu bado wa kulaumiwa sio mwingine bali ni wewe uliyekufa, bali ni wewe unayeumwa. Kwa nini unayapitia yote unayoyapitia? Je, au kuambiwa? Umoja wa Ulaya wanasema chanjo zote zilizopigwa watu Afrika hawaruhusiwi kuingia kwao. Watu wa Mungu, ndio mambo mengine tu tuwe tunafanya hivyo, lakini tujue akili zetu za kuzaliwa ziwe zinatumika zaidi ya makaratasi. Maana elimu ni kufundishwa ama ni kupewa akili kwamba unafaa uishi hivi, lakini bado kuna kitu ambacho kinaitwa kizalikio cha mtu, akili ya mtu ambao ni utu. Lazima tuitumie sana hiyo. Naam, wakati napokwenda kuendelea mbele, nataka nizungumze kwamba wasomi wengi na wenye pesa wengi wanakubali kwamba chanjo ipo, ni kwa sababu shetani watu wanaowatumia sana kwa kuyatimiza makusudi yake, wenye pesa na wasomi. Naposema wasomi ninamaanisha waganga Na wenye kumiliki miliki vitu vikubwa vikubwa, maana anajua kwa hao wakisema au tayari wataheshimika tu. Ndio maana kiki nyingi zinatoka kwao. Inasikitisha. Nije nizungumzie swala la Afrika. Aswa nitalenga sana nchi ya Tanzania. Nilionea shauku sana nchi ya Tanzania. Sasa hivi ninaionea huruma sana nchi ya Tanzania. Asili ya ulimwengu wa kiroho, shetani anaweza akawa anakutamani, anatamani ya kutumikishe, anakosa mlango wa kupitia kwa sababu pengine ya uwingi wa sala ama maombi yako. Hapa nazungumza kwa ndugu zangu Waislamu na kwa sisi Wakristo. Kwa ukuu wa sala na maombi yako inamfanya shetani asikuguse. Kwa nini nishangae sana na nchi ya Tanzania wakati Magufuli yupo? Ni moja kati ya nchi ambazo walifunga siku 3 kwa ajili ya corona. Tanzania walifunga siku 3 wakitaka kuonesha dunia ya kwamba Mungu anaweza kuliko chochote. Na ndiyo walisimama, ndiyo watumishi wa Mungu walisimama wakaomba. Na ni kweli corona haikuwa na kishindo, iza chanjo iza barakoa, mahali pa ibada ama mahali popote, kazi ziliendelea, watu waliendelea kuomba, na dunia nzima, hata nchi zingine za Afrika walijaribu kuamini kwamba ndiyo corona ni chakula cha wakubwa. Ngoja niwasomee vitabu hivi. Ngoja mimi nisome hivi vitabu hivi. Kitabu cha Luka. Pole sana nchi ya Tanzania kwa swala ambalo mnataka kuliruhusu litokee. Mimi nawapeni pole tu. Pole sana, pole, pole sana. Na hole sana kwa viongozi. Ni pole na hole sana kwa viongozi. Maana ingekuwa heri msingelijua, ila mlionyeshwa kila kitu wazi. Mungu aliwasaidia sana. Luka 11 mstari wake ni wa 24 hadi 26. Biblia inasema kwamba pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema, nitarudi nyumba yangu niliyotoka. Hata akifika akiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda huchukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakiingia na kukaa humo, na mtu huyo hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko hali yake ya kwanza. Niunganishe na kitabu cha Timotheo wa pili. Sorry, ni Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura yake 6 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza 6:10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kuchoma kwa maumivu mengi. Andiko la kwanza limetuambia kwamba pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipokuwa na maji. Baada akisha kukaa anatizama ni wapi pa kwenda, anajiuliza nitarudi lini katika nyumba yangu. COVID ni pepo. Corona ni pepo ambayo wasomi wanajaribu kuiweka kwamba ipo, yani inafanya kazi ama inawashambulia watu. Ngoja nikwambie, corona ungekuwa ni ugonjwa ambao upo kwenye sayari hii, matangazo ya kusema corona ni ugonjwa sugu yangekuwa yameshatoka. Ila kama leo tunaambiwa tu ni ugonjwa, hawajatuletea dawa Hawajatuletea majibu ya kusema kwamba ni ugonjwa sugu. Tujue kwamba ni ugonjwa ambao umetoka kwenye sayari nyingine. Ni mpango tu wa shetani, ni kipepo tu, na kikinuniwa akitafanya kazi yoyote. Shida ya Waafrika, shida ya Watanzania, pesa inatusumbua sana. Na ndio maana tutafika mahali tuje tuuane tu, tuje tuuane, tuje tutuane, tuuane tu, tuumizane. Moja kati ya sehemu ambayo ina maskari wakali zaidi Afrika ni nchi ya Kongo. Jamaa wanapigana mabuti. Basi mimi nasema tu kumbe kazi ya askari si kutetea tena haki bali kupigana tu mabuti, piga buti. Kulikuwepo na askofu ambao alijaribu kusimama kinyume na chanjo ya corona. Alipigwa mabuti Kongo, ikawa ni sababu ya wengine wote kunyamaza. Hakuna ugonjwa ambao uliwahi kutokea ukawafanya watu wazuiliwe kusema kama COVID. Ukizungumzia tu kinyume na shetani, kinyume na shetani aliye ndani ya corona, unajitangazia hasara kwa wasomi pamoja na wenye corona yao. Nataka nikwambie hivi, Afrika bila chanjo tulikuwa salama sana, hatukufa wengi. Tanzania mliposimama kama Tanzania mlikuwa salama sana. Ninachoona katika Tanzania sasa hivi ni mambo mawili: watu kufa sana pamoja na watu wenye kutetea haki kuteswa sana hata kufikia kufa. Unajua corona na wenye corona walimaindi sana nchi ya Tanzania wakati mliposimama kwenye msimamo ule wa kuomba. Sio siri, shetani na malaika zake wazungu na wenye corona waliimaindi sana nchi ya Tanzania ilipofanya maamuzi ya kufunga siku 3 kuombea swala nzima la COVID. Shetani hakupenda kwa sababu ni kutaka kuonesha kwamba Mungu anaweza. Sasa leo ninyi ambao mliombea kuipinga corona kwa siku 3, maaskofu wao hao, watumishi hao hao ndio leo wako mbele mbele kupigwa chanjo. Gwajima pia naomba tu watu ambao mna uwezo wa kuomba, jaribuni tu kumwombea naye japo kidogo, kwa sababu la sivyo muda si mwingi anaondoka. Narudia kusema, watu walio na uwezo wa kuomba wamwombee sana Gwajima. Wamwombee tu Gwajima, wamwombee tu Gwajima, kwa sababu wamejaribu kusimama kwenye misingi ya hutu na sio ya kutetea kisa yeye ni mbunge ama kisa yeye ni msomi. Anatetea hutu wa watu na sio anatetea elimu. Sasa basi, anatakiwa ashindikizwe na maombi mengi. Kinyume na hapo, hatuna muda mwingi tuko na Gwajima hapa duniani. Oh, ni mtumishi wa Mungu, mbona Mungu atamtetea? Mungu anatetea. Lengo kuu la Mungu kutetea ni kama kuna swala ambalo hujaliongea sawa sawa na mapenzi yake. Sawa, sasa hivi Gwajima ameshatetea Mungu sana, ametetea utu sana. Kwa hiyo muda wowote atakatika. Na watakaomuua si wengine, hawa watu hao, watu tu wanaomzunguka ndio ambao watakaomtesa. Nchi za Afrika tuna shida gani hadi tukose kuona utu wa watu, tukose kuona huzuni ya watu wetu, tukakimbilie misaada na chanjo? Ulaya ndo umetuletea chanjo, wenyewe ndo wamesema kwamba chanjo ziko approved. Sasa hivi wanatuambia chanjo ambazo zimetoka Afrika hazijulikani, ama watu ambao wamepigwa chanjo Afrika hazijulikani. Hizo chanjo zimetoka wapi na ni nani aliyezipitisha? Na inakueje ziwe kwamba zisiruhusiwe watu twende tuje tena huku? Kitu ambacho nataka nikwambie, Tumepigwa chanjo, kama ni kufa tufie huko tu. Kikubwa ambacho tunataka utambue kuhusiana na mzungu, afanyagi kitu bila lengo, aweze katoa msaada bila lengo. Ninyi pokeeni pesa, pokeeni michango, pokeeni vyovyote kwamba wanawawezesha. Mnasikitisha sana, mnasikitisha sana. Na najua ninachoamini ni kwamba ni sawasawa ninalia wakati wa mvua inanyesha. Machozi yangu sio rahisi sana kutambulika ya kwamba ninalia, maana kuna maji ya mvua yanayonipiga pia usoni. Narudia kusema ninajua ya kwamba ninalia wakati mvua inanyesha. Hakuna mtu atayetambua huzuni wa kilio changu. Hakuna mtu atakayetambua thamani ya sauti yangu kwa sasa. Lakini baada ya ukame wa mvua mtakuja kuona ni nini nilichokuwa nalilia. Ninasema kuna madhara mengi ya COVID. Ndugu zangu wa Afrika, maisha tunayoyaishi, haya maisha tunayoyaishi ya kuamini na kukubali kwamba kila kitu tunachokipata kutoka nje ni chema. Ninajua ya kwamba wengi ambao wanajigamba leo ni wasomi huko Afrika wanawezeshwa huko, na hautosikia msomi yoyote wa Afrika ambaye alichangia chochote kwa kutengeneza chanjo tuliletewa. Najua wapo wasomi wenye kuwa na kiburi nyingi. Hata sasa hivi na ninapoongea kuna ambao roho zao zimejaa ghadhabu kwa sababu wameshapokea mipesa ya watu. Sasa wanaona swala linajaribu kuzuilika. Mimi nikwambie tu, ya Mungu waga yakubaliki papo hapo. Mtayakubali baada ya siku nyingi zinapokuja mbeleni. Sasa hivi nipo tayari kutukanwa vyovyote, kusemwa vibaya vyovyote, kusema kwamba labda ninapotosha ama ninadanganya watu. Lakini nataka nikwambie ya Mungu yanajulikana, Mungu yanajulikana mbele. Kama ya Yesu kujulikana kama yalikuwa ni mema, ilikuwa ni baada ya kutundikwa msalabani ndipo watu wakasema kumbe mtu huyu ni mwema. Ya kwangu mimi sasa je? Nataka niseme neno moja muhimu. Afrika sasa hivi kuna vikundi viwili, aswa Tanzania. Kuna kikundi kinachopinga kwamba mimi sitokubali korona kwenye mwili wangu ama chanjo kwenye mwili wangu. Lakini pia kuna kikundi kinachoshawishi watu ama kuaminisha watu kwamba chanjo ni salama. Waulize au watu wanaosema kwamba chanjo ni salama, waambie mmepigwa chanjo ndio. Je, tukaachage kuvaa barakoa? Jibu litakalotokea hapana. Nimekwisha tayari kupigwa chanjo. Je, sitopata COVID tena? Hata nikikutana na mtu aliye na COVID, utasikia jibu ni hapana. Ukija unajiuliza maswali mengi, utakuja kugundua hakuna umuhimu wowote wa chanjo, kwa sababu haijazuia chochote bado. Wanasema kwamba tunachukua tahadhari. Wasomi, wasomi, wasomi. Ndio maana watu wengi wenye kiburi hapa duniani, watu wengi wenye kiburi hapa duniani ni wasomi. Na sasa hivi naona usomi wao unakuwa unawaendesha hata kwa wenda wazimu, hadi kwa kufika kuyadharau maneno ya Mungu. Kumbuka, kama elimu ilitokea, kuna watu wenye akili waliokaa pamoja. Kwa hiyo mara nyingi sana tumia akili kuliko kutumia elimu. Elimu inazaliwa na akili. Kwa hiyo usije ukaamini sana elimu ukakosa kuamini akili yako ya kuzaliwa. Naongea na wasomi.
Wasomi msije mkaamini sana science, ama msije mkaamini sana elimu mlizopewa ama mlizoambukizwa, kuliko kuamini sana akili ambayo Mungu alikuumba nayo. Kuna kitu ambacho Mungu alimuumba nacho mtu, hiyo ni akili. Mungu hajamuumba mtu na elimu, alimuumba mtu na akili. Sasa watumishi wa Mungu wabishi, jihadharini tu kwa kupigwa mabuti kama yule wa Kongo yule. Nina watumishi tu kadhaa ambao ninaona tu hawa wana muda si mrefu tu watakwenda kupigwa mabuti. Kwanza hata Gwajima mwenyewe anapona bahati kwa sababu tu ni mtu wa serikali. Naye pia anazo njia nyingi sana za kukwepa kwepa. Ndio maana amesotwa mabuti mara kadhaa. Hata sasa hivi kuna wasomi ambao wanamtizamia tu kwa jicho la kusema wewe tukikunasa wewe, na mtakachomalizia nacho si kingine sumu ama kumteka mahali tu mkamnyongage huko. Lakini heri yote kizuri tu ni neno limeshazungumzwa. Nataka niagize neno hili kwa Waafrika, haswa kwako Mtanzania. Tanzania ni taifa lililokuwa taifa tetezi sasa hivi Afrika, kwa jinsi mlivyosimama na hayati John Pombe Magufuli kwa kuonesha shetani aliye ndani ya COVID. Magufuli aliwahi kusema, ukiona adui anakuchekea ujue amekupata. Ukiona adui anakuchekea, anakutolea hadi michango, ujue amekupata. Ukiona adui anakununia, ujue umemkwamisha. Kwa hiyo ni kwetu kutumia akili. Leo inakuwa ni rais anaongea na huyu, anaongea na huyu, rais anaongea na huyu. Gwajima aliongea neno moja la kusema kama kiongozi yoyote ana namna ya kigeugeu, huyo sio kiongozi. Maana ya kiongozi ni msimamo. Pale pale ninapotembea ndipo hapo. Heri tufie mikononi mwa Mungu. Jana ilikuwa heri tufie mikononi mwa Mungu, leo inakuwa tumekubali kwenda sawa sawa na jinsi mataifa mengine yalivyokwenda. Wewe uenda wazimu tu. Nataka nizungumze kwamba bado uwezo wa kuokoa Mungu anao. Na nataka nikuagize wewe msomi unayebisha, wewe mwanasayansi unayebisha, jikinge na korona vyovyote unavyojua. Bado una magonjwa mengine ya kisukari yanayokutesa. Na mlango mkubwa wa magonjwa yote ni dhambi. Wewe jikingage vyovyote unavyojua, utastukia hata ugonjwa mwingine wa hatari zaidi unakupiga kwa sababu ya dhambi. Ninashangaa mijitu tunajikinga kwa ajili ya korona, tunakosa kujikinga kwa ajili ya dhambi. Tunawaia chanjo kuliko kuwaia maombi ili tuishinde dhambi. Uliwe kumsikia mzungu wapi akamuhimize mtu kwamba aombe? Badala yake mzungu hajawahi kumuhimiza mtu aache dhambi yoyote. Utasikia nakwambia tumia kondom kwa kufanya ngono, anakushawishi uzidi kufanya dhambi. Ukichukua mimba njoo utoe, anakupeleka tu kwa dhambi. Sasa wewe unafikiria atakukataza usichukue chanjo ya corona? Ndivyo kitu unafikiria? Mzungu anashawishi dhambi tu. Moja kati ya mlango mkubwa anaotumia shetani hapa duniani kwa kushawishi mateso ni mtu anayeitwa mzungu. Ndio maana uharibifu mwingi unasababishwa na wao. Unaletewa kondomu ili tunajua tumewekewa vitu masikioni ili tusiweze kusikia. Mwafrika tumefungwa masikio, tumezibwa macho. Ndio maana tumetoka kwenye utumwa wa minyororo, tumebaki watumwa wa fikra. Yaani hatuwezi tukafanya maamuzi ambayo sisi wenyewe tunaona haya yanatupendeza, hadi mzungu tu asapoti. Ndio maana tunaishia kubaguana sisi kwa sisi, kuuana sisi kwa sisi. Mkongomani anashikwa Tanzania mzururaji haramu. Mzungu akishaonekana Tanzania ni mfanya sijui ni msomi, ni mtalii. Huo ni wewe wengine. Unamuuzi Mwafrika mwenzako, alafu mhamiaji haramu unakuja unamwacha tu kwamba ni msomi. Eti anakuja kufanya ma research ya nini? Yaani Tulipovurugwa wa Afrika ni pale ambapo kuna mambo ambayo yani mimi nasikitika sana, nasikitika sana, hata nashindwa kujua kwamba Mungu kwa nini? Mungu kwa nini? Mungu kwa nini? Viongozi wetu, viongozi, yani viongozi, tunafika mahali tunakuja kujionyesha kweli hatuna msimamo. Tanzania ambao miezi kama mitatu hapa tu iliyopita mlikuwa mnaambia watu kwamba tufunge tuombee kwa ajili ya corona. Leo tunakuwa kipaumbele, chanja chanja chanja, usipochanja ah. Kweli pesa, kweli pesa. Acha Biblia iseme shina la kila bovu, shina la kila dhambi ni kutaka fedha. Kweli kabisa, kweli kweli kweli, ambao wengi wao wamefarakana na imani. Watumishi wengi ni woga wa kusema, hawajui. Yani wanakuja wanaangalia, nikisema hapa hatari gani itakaonifikia. Ngoja nikwambie, ukiwa ni askari bora ufie vitani kama walivyokufa kina Magufuli. Sawa, mtu wa Mungu, agizo langu la Mwafrika ni kwamba sikuambii usipokee chanjo, sikuambii usichanje, bali ninakusapoti uende upokee chanjo, lakini ninakuonya usije ukalaumu wachawi, usilaumu wafumu, usilaumu shangazi yako, usilaumu serikali yako baada ya mabaya yatakayokukuta mbeleni huko. Pakukimbilia ni kwa Mungu. Na Mungu hata ugonjwa uwe wa kiasi gani, watu wakimlilia Mungu, mbona uwaga wanapona tu. Ngoja nikwambie, tulipona kwa magonjwa. Korona mimi naona cha mtoto tu. Korona hii, korona ambayo mnasema ni cha mtoto. Tizama mkono wangu hapa. Hebu nikupe kwanza ushuhuda kwanza kidogo. Ili hapa ni kovu. Ni hatari ambao mimi niliyopitia, ni ugonjwa ambao mimi niliopitia, ambao korona ninaona tu ni cha mtoto. Sasa hivi unakuja kuniambia jikinge, fanya chanjo. Kwa kupona hapa mimi sijapona kwa sababu ya chanjo za kipepo hizo. Nimepona kwa sababu ya uwezo wa Mungu, ana uwezo wa kuponya. Leo watu tunakuwa tunakimbilia chanjo, tunakosa kukimbilia makanisani. Basi Mungu awasaidie sana. Leo hata sina hata budi ya kuomba, maana kuombea wapagani kama kuombea wapagani wakati mwingine tu ni kujisumbua tu. Wapagani maneno tu hayawasaidie, kwa sababu wasomi wengi wana kiburi. Wasomi wengi ni wapagani, wengi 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 ni wapagani. Wasomi wengi ni wapagani, marais wengi ni wapagani. Ndio maana hawana ufahamu na akili ya kuona mbali. Korona tu inachanganya watu. Korona hii, korona tu hii, korona iko wapi sasa? Uweo tu tumeletewa na wazungu, uweo tu, uweo, utumwa tu wa akili, utumwa tu wa fikra tumeletewa na wazungu, hakuna kingine. Sikieni wimbo huu.